Na watetezi wa haki za wanawake wametoa wito wa dharura wa kulindwa kwa haki za wasichana nchini. Wakizungumza wakati wa kongamano la sita la kila mwaka la watetezi wa haki za kibinadamu, wanaharakati hao wanasema kwamba licha ya juhudi ndogo za serikali kushughulikia mauaji ya wanawake, bado yanaongezeka, wakitoa wito kwa kuahirishwa ama kuharakishwa kwa kesi za mauaji dhidi ya wanawake, wakisema kwamba zaidi ya kesi 60 zimerekodiwa tangu Januari pekee mwaka huu.
Cultural and religious and traditional values that were meant or found long time ago.
We need to also have laws that recognize that the crime that touches one section of a society, of a people, that's more like hate crime. And therefore, it needs to come with the penalties that are equal to what we would consider hate crime or other serious crimes.
What are we supposed to present within the court that is actually going to be justifiable? What evidence do we need when it comes to data collection? And also to just see that the families of victims are also given the justice that they deserve.
Whenever a woman is killed socially, they're supposed to be buried back to their ancestral homes. This limits us when it comes to access to justice. Costs for post-mortem whenever a woman is killed. Nobody will want to pay for the post-mortem to be done. So you'll find that when accessing justice, we have no proof that actually this woman has been killed.